Usaidie unapokuwa na imani kwa mimi namwamini Mungu, sijui katika mambo ya uzao, katika mambo ya uchumi, katika mambo ya nini. Nini nitarajie? Kwa nini niwe na hayo matarajio? Matarajio hukufanya kushangilia na kupokea sawa na ulivyoamini. Matarajio hukufanya kushangilia, yaani pale unapopokea sawa na ulivyoamini. Ina maana gani? Wewe unaamini Mungu atanipa mtoto. Unajua kabisa hii mimba ni katoto kapo huko ndani. Siku unajifungua kinguruwe. Utaanza kushukuru Mungu, bora nimejifungua. Katoto kangu kametokea. Sababu ulikuwa unatarajia mtoto, na mtoto yukoje? Hata akizaliwa unasema hii sio mtoto, ni nguruwe. You see? Lakini kama ulikuwa na matarajio ya mtoto na akaja mtoto, Mungu ni mwema. Na kucha kama za baba yake, sijui na sura na kichwa hiki, na nini na nini, kama yeye alivyo. Na sura ni ya kwangu. Kwa sababu gani? Ulitarajia na imetokea sawa sawa na nini? Na ulivyotarajia. Kwa wewe kama hautarajii utakuwa huwezi ukashangilia. Kwa sababu sasa chochote kinachotokea wewe ndio unaona tu unashtukizwa nacho, na wengine mwingine anasema amejifungua gesi, sijui nini. Yaani vitu vya ajabu ajabu kama hivi. Lakini matarajio yanakusaidia ushangilie sasa kile kitu kinachokuwa kinatokea kutokana na kile kitu. Lakini kitu kingine, matarajio huonyesha uhai wako katika roho. Umeona? Yaani kile kilicho ndani kitaonekana huko nje. Itaonyesha uhai. Itaonyesha kuwa kuna kitu na yaani kuna kitu kiko ndani kinafurukuta huko ndani. Watu wakiona wanasema hili tumbo hili sio gesi. Hili tumbo kuna kitu kiko ndani. Matarajio. Nimetolea huo mfano mara nyingi kwa sababu ni mfano rahisi kueleweka na kila mtu, ili ujue matarajio yanafanyikana kwa namna gani.